Waswahili walisema kipaji chako ni tunu yako. Kijana yeyote yule, wa kike au wa kiume, anaweza kufanikiwa kupitia kipaji chake. Anachotakiwa ni kukigundua, kukinoa, kukiongezea makali na kisha kukidhihirisha kwa ulimwengu, kuweka hadharani uwezo wake. Kipaji chako ni uwezo wako wa kipekee uliojaliwa. Hatimaye mshindi wa shindano la kusaka vipaji kwa wanafunzi wa vyuo Unitalent lililoandaliwa na Maroon Entertainment na EFM na TVE Tanzania amekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 10 katika hafla hiyo iliyofanyika katika ofisi za BASATA. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, mkurugenzi wa Maroon Entertainment Crispin Kiondocha amesema shindano lilikuwa huru na kuwataka vijana kuamini kwenye ndoto zao.
Mwanachuo yoyote akiamini kwenye sanaa yake, jinsi gani ambavyo anaweza akafanya mambo makubwa kwa nchi yake, lakini pia kwa dunia kwa ujumla. Niwaombe kama jinsi ambavyo nimekuwa nikisema kila siku, wazazi na walezi kuweza kuwahimiza wanafunzi wanapokuwa vyuoni wasimamie pia talenti zao, wasome, lakini pia wasiache kuendeleza vipaji ambavyo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Ni vitu muhimu sana, ni vitu ambavyo vinatengeneza ajira kwao na kwa familia yao na kwa nchi kwa ujumla.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mngereza hakusita kutoa pongezi zake kwa Maroon Entertainment pamoja na EFM na TVE kwa ubunifu wa kuwawezesha vijana.
Na hata wazazi wataona faida ya sanaa lakini kupitia Maroon Entertainment.
Meneja mkuu wa EFM na TVE Mohamed Lukwili ametoa shukrani kwa Baraza la Sanaa kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiuonyesha kwa kituo chake kama mdau wa uwezeshaji, na kwamba lengo kubwa la tamasha hilo ilikuwa ni kuwawezesha vijana kufanikiwa kufikia malengo yao, na hiyo ndiyo sababu kubwa ya kulikubali wazo la Maroon Entertainment na kuhakikisha kwamba wanashirikiana nao, huku akiwaasa walioibuka washindi katika shindano hilo.
Sisi kama wadau wa hii sekta, tangu tumeanza shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wenzetu wanafanikiwa kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Ndio maana walivyokuja ndugu zetu wa Maroon kutuambia wazo ambalo wanalo, tukasema sisi hii ndio kazi yetu na ndio kazi yetu ya msingi. Kwa hiyo tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili jambo kwa 100%.
Na sasa ni zamu ya washindi wa Unitalent msimu wa kwanza wakielezea furaha yao pamoja na matarajio yao.
Imekuwa ni fursa pekee kwetu na tunawashukuru sana Maroon, lakini pamoja na hayo tunashukuru pia TVE na EFM kwa pamoja wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja zaidi kufikisha gurudumu hili na kuhakikisha mpaka mashindano yanafanikiwa kwa kiwango hiki ambacho tumefikia leo.
Nishukuru Baraza la Sanaa kwa kufuatilia mchakato mzima, pia niwashukuru Maroon Entertainment, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa EFM, TVE kwa support kubwa waliozidi kutupatia tangia mchakato wa mashindano ulivyoenda mpaka tulipofika mwisho. Lakini pia niwashukuru wadau wote wa sanaa kiujumla ambao wamejitoa na kufuatilia mashindano na kutusupport katika njia moja ama nyingine, na nashukuru pia kwa nafasi hii ya ushindi.
Ningependa kuwashukuru baraza zima la Baraza la Sanaa kwa kuonesha support. Pia ningependa kushukuru Maroon Entertainment, TVE na EFM kwa kuonesha support mpaka tokea shindano linaanza mpaka kufikia mwisho. Tunashukuru pia kwa wadau wote walikuwa wanatusupport kuanzia mwanzo wa shindano mpaka tumefanikiwa kupata tuzo ya mshindi wa pili na tumelipwa pesa zote, receipt ni hapa.